Jeshi la polisi limelazimika kutumia mabomu ya machozi na risasi za moto kuwatawanya wananchi wa mtaa wa Gombe Kusini katika eneo la Ivizii kata Itezi jijini Mbeya baada ya wananchi hao kutumia silaha za jadi dhidi ya mgambo wa jiji ambao walikwenda kuvunja nyumba zao. Hali ya amani imetoweka katika eneo la Ivizii lililopo mtaa wa Gombe Kusini kata Itezi jijini Mbeya baada ya mgambo wa jiji kwenda kuvunja nyumba zaidi ya 115 za mtaa huo kwa madai kuwa wanatekeleza amri ya mahakama. Na hapa baadhi ya wananchi wanaeleza sababu ya wao kupinga nyumba zao kubomolewa.
Mimi nimejenga nyumba yangu eneo hili la mgogoro. Nimejenga nyumba yangu eneo la mgogoro, lakini kwenye eneo langu mimi sikuwemo kwenye mgogoro. Huyu mtu anayesema ni eneo lake aliwashtaki watu watano. Watu hao watano, kesi bado inaendelea. Kwanza kesi hii tumeiendesha kwa muda mrefu. Kesi hii yani imeenda kwa muda mrefu sana mpaka leo hii. Lakini kesi hii ipo mahakamani na tukienda mahakamani wanatusaidia. Lakini hatuelewi huyu mtu anayeitwa Sauli anakuja kutuondoa hapa, anasema ni eneo lake. Yeye mahakamani amewashtaki watu watano. Lakini leo hii anatuondoa na sisi ambao tuko nje. Na alisema hawa wote ni majirani. Hata sielewi sisi tumekosa nini? Tunamuomba mama Tulia, tunamuomba leo, asipokuja mama yetu Tulia leo, yani sisi hatutoki hutu. Hatutoki hapa sisi, tunamuomba Mama Samia, Mama Samia atusikilize na mama yetu Tulia ni mbunge wetu wa kata Itezi. Tunakuomba mama ufike, sisi leo hatuondoki huku bila kufika wewe. Tunaomba uje tutatulie huu mgogoro. Tutaenda wapi sisi na watoto? Na huyu Sauli hatumfahamu sisi jamaa.
Miaka 63. Nashangaa leo hii anakuja mtu anasema eneo la kwangu, tumejenga na nyumba na mashamba, tunalisha watoto hapo hapo na miti yetu tuliyepanda wakati wa baba zetu wapo wanakata. Tunapigwa na kupigwa na uzee huu, ndio tunashangaa. Serikali kama ipo, iko wapi kutusaidia? Tuende wapi na uzee huu? Tubebe familia sisi tuondoke? Hatuwezi kuondoka. Atupe nyaraka zake zenyewe amemiliki hapo.
Hivyo saizi hofu nilionayo kubwa ni mabomu yaliyopigwa, hasa familia yangu, watoto wangu waliopo hapa maeneo haya. Mambo ya mgogoro mimi kwa kweli nalitambua kwa watu wengine, mimi kwangu silitambui. Mpaka nimejenga saizi naishi kwa amani na familia yangu, lakini kwa mabomu ya leo na fimbo za leo, na sijajua hali ya watoto zangu itakuwaje na majirani zangu, maana saizi bado tunakimbizwa kimbizwa na defender, bado Field Force wanafanya kazi ya kutupiga mabomu, kutuchapa fimbo, kutupiga virungu. Hata hivyo saizi hatuna amani katika eneo hili. Tunaomba viongozi kama kweli wapo waweke amani kwa ajili yetu. Bila hivi basi sawa, tujue kama viongozi hatuna, basi kama mwananchi atajisaidia mwenyewe kwa chochote alichonacho atafanya nini, ila tunaomba uongozi utusaidie. Familia zetu hatuna kwa kuzipeleka, familia zetu zina watoto karibu 80 tunaoishi hapa.
Kwamba hawa watu sisi walituambia kwamba hatutambui, bali ni majirani, na sisi tulikubaliana neno hilo la ujirani kwamba wale watu watano ambao walishtakiwa, watu watano ni kweli ni majirani na hawa ndugu zetu. Sasa basi ilivyotoka hukumu leo hii tunaambiwa kwamba sasa wakati ilivyotoka hukumu na tunaambiwa kwamba inatakiwa tukatiwe miti yetu na nyumba zilizomo humo zivunjwe na mali zote zenye ziko humo ndani zivunjwe. Sasa tunajiuliza wale watu watano walikuwa ni mashamba tu na miti. Sisi ambao tunaishi humo miaka yote tangu hata kabla kesi haijaanza hatukuweza kushtakiwa. Leo hii tunaambiwa kwamba tufanye nini? Tuondoke, tuvunje nyumba zetu. Kinachonishangaza zaidi, na hii kesi inaendelea huko mahakama kuu kwa wale watu watano. Sasa sisi watu wengine tunaingiaje kwenye hiyo kesi ya watu watano? Tunaathirikeje sisi watu wengine, watu 115? Hususan kuna nyumba 19 watu mle ndani wanaishi, kuna mapagala 15, kuna misingi 15 na tanuri za watu ambao walikuwa wanaenda kujiandaa kwamba waweze kujenga kwenye sehemu hiyo. Leo hii nashangaa jeshi la polisi limeingia hapo, Field Force ipo hapo inafanya kazi, wakishika na mabomu, wakitukimbiza na kukamata na watu tusipokuwa na hatia yoyote ile. Tumepigwa na viboko, watu wanapigwa na viboko watu. Nashindwa kuelewa sababu ni nini.
Akizungumzia tukio hilo, wakili wa wananchi hao ambaye pia ni diwani wa kata Itezi, Mheshimiwa Sambwe Shitambala amesema
Eneo hilo linakaliwa na watu wasiopungua na linamilikiwa na watu wasiopungua 150. Lina watu wenye interest, watu wenye nyumba zao humo, watu wenye miti yao humo ya miaka mingi, ambao ni watu wa asili, ina miaka zaidi ya 30 na ipo humo, lakini walioshtakiwa ni watu watano tu, na hao ndio walioshindwa kesi. Katikati ya kesi hiyo tuliwahi kuomba kwamba watu wengine ambao wapo mle wana interest ambao walikuwa kama 115 waunganishwe kwenye shauri hilo ili kusudi haki itendeke kwa wote na wapate fursa ya kujitetea. Watu hawa walikataliwa kujiunga, kwa hiyo fursa yao ya kujitetea haikupatikana wala hawakupewa. Lakini leo imetoka hukumu na utekelezaji hukumu dhidi ya wale watano ambao wana maeneo yao kwenye eneo hilo lenye mgogoro. Anakuja mtekelezaji leo anataka kuvunja nyumba za watu ambao hawako kwenye kesi, watu ambao hawajawahi kujitetea, watu ambao hawajawahi kutoa ushahidi wao, na wala watu ambao si party kwenye kesi hiyo. Tunasema hapana, hatuzuii utekelezaji, tunazuia utekelezaji unaovuka mpaka wa kesi. Utekelezaji shurti ufike mle ambamo kesi ilikuwa. Kama kesi ilihusu watu watano waondoke kwenye eneo hilo, basi wale watu watano waondoke kwenye maeneo waliokuwa wanamiliki kwenye eneo lile. Hawa wengine watano wanaonewa tu.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya Mbeya, Bwana Beno Malisa, akaeleza hatua ambazo amechukua kwa lengo la kurejesha amani katika eneo hilo.
Kwanza niwape pole wananchi wangu wa kata ya Itezi kwa kuwa tukio lilikuwa linaendelea leo lilikuwa ni utekelezaji wa hukumu ya mahakama, hukumu amri ambayo kesi imeendeshwa kwa muda mrefu takriban miaka zaidi ya 15. Kwa hiyo taharuki imejitokeza pale ambapo shughuli hili ilipokuwa inatekelezwa na baadhi ya wananchi kutokuridhika na hatua zilizokuwa zinatekelezwa pale. Hivyo niwape pole wananchi wangu wa Itezi kwa changamoto waliokutana nayo leo, na sisi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama tumeendelea kushirikiana kwa karibu na vyombo vyote kuhakikisha eneo lile linakuwa tulivu na wananchi wanaendelea kuishi kwa amani bila hofu wala taharuki yoyote, wakati hayo ya vyombo vya kisheria yakitekelezwa. Stahiki ambazo ofisi ya mkuu wa wilaya inazichukua ni pamoja na kukaa na waathirika wa eneo lile ambao pia ndio upande mmoja wa washiriki wa kesi ile. Hivyo tutakutana nao leo, tutazungumza na kushauriana kwa hali ilivyo sasa, nini kifanyike ili chochote kinachoweza kupatikana kama relief kwao kiweze kufikiwa. Bado tunaendelea na taratibu za kuhakikisha amani inastawi kwenye eneo lile, ndio jukumu letu la msingi, na wananchi wa eneo lile ni waombe waendelee kuwa watulivu, na taarifa stahiki itatolewa na jeshi la polisi.
Akizungumza na Ulingo Televisheni kwa njia ya simu kuhusiana na tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi Benjamin Kuzaga amesema
Hakuna athari zozote, kwamba wale waliokwenda kutekeleza wametekeleza. Ile busara ikawaongoza kwamba kwa vile watu wanaishi, huyu diwani amesema ataenda kuomba angalau basi wapewe muda waweze kuondoka. Kwa kweli ni kwamba hiyo eneo, kwa sababu mimi sio msemaji wa mahakama, mimi nilikuwa naangalia tu walivyosije kuwashangilia au utekelezaji wa amri ya mahakama.
Usisahau kusubscribe na comment katika chaneli yetu, na hii ni Ulingo Televisheni.